Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari tumeshaipata kutoka kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Ndugu zangu, kama gisi mnavyoona, tema ya siku ya leo inahusu kiungo cha ajabu sehemu ya pili, kwa sababu kuna sehemu ya kwanza ambayo tulitoa kuhusiana na kiungo cha ajabu na tulieleza waziwazi kwelikweli kwamba kiungo cha ajabu ni nini hasa, lakini kwa mara nyingine tena tunakuja tena kuingia kiundani zaidi ili mpate kuelewa kwamba kwelikweli katika hali hii inayoonekana sio kwamba sisi tupo tu sisi watu weusi, lakini kuna rangi zingine. Kwa hiyo tutaenda kuingia kiundani zaidi sana ili mpate kujua kuhusiana na rangi zingine kihalisia kabisa, ikiwa wana kiungo hicho cha ajabu, maana tuligusia kwenye kipindi cha kwanza, lakini tutaingia tena zaidi sana kiundani. Ndio maana siku ya leo mafundisho yetu ya kutosha zaidi sana yatakuwa katika Biblia Kalata Mbali, lakini pia katika Kalata Dubise ambacho ni kitabu cha siri cha aidha kitabu cha Enoch ambacho mnaweza mkaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Ndugu zangu, najua kwamba nyote ambao mko katika hali hii inayoonekana, kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika kipindi hiki sisi tunapoishi, na ni kipindi ambacho walio wengi wanashindwa kuelewa ni wapi wanapotakiwa kukimbilia, lakini hadi muda huu nasikia wengine ambao bado wangali wanasema kwamba wanatafuta ukweli, wajue ukweli uko wapi. Ndugu zangu, mnapenda kitu gani? Ukweli mwingine ambao utashinda huu utatoka wapi? Ndugu zangu, ni swala la kuchunguza tu, na mtakuja kuona kwamba yote ambayo tunaongea ni ukweli sahihi ambao hauna kipingamizi. Na wakati huu ambao tunaongea sisi tunaye mzaliwa wa pili, yuko katika mwili, tuko naye, tunamgusa, tunaongea naye, tunakula naye. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muda wa kuwa makini sana katika kipindi hiki, sio muda wa kulala, wa kuzubaazubaa kwa kuzubaishwa na vitu vingine vya ajabu ajabu. No, ni muda wa kusimama imara na kutafuta maisha yako ya baadaye yako wapi, sio katika hizo dini zote ambazo zinasemekana kwamba zimefunuliwa, kwa sababu hapo ni kupoteza muda wako bure, na tena lengo zaidi sana ni kufanya kwamba upate kufa kifo cha kiroho ili upate kwenda kwenye hukumu baada ya wakati. Lakini hayo sio mafundisho ya siku ya leo. Katika video iliyopita, na ninaposema video iliyopita, yaani ni sehemu ya kwanza ya mafundisho haya kuhusiana na kiungo cha ajabu, tulienda kuonyesha kiungo cha ajabu ni nini. Tulionyesha kwamba kiungo cha ajabu ni DNA na za chembe zilizo sawa na zile za roho za agizo kuu la vitu, yaani chembe ambazo zilizoumba viumbe vya kiroho ambavyo ni vya agizo kuu la vitu, ndizo chembe ambazo hata sisi wengine ambao tuko katika hali hii inayoonekana sisi watu weusi tunazo. Sasa inakuwaje kuhusiana na rangi zingine? Ndio maana tutaenda kugusia tena zaidi sana ili mpate kuelewa. Lakini pia tulisema kwamba tukaonyesha kwamba mtu ambaye ni mtu wa kwanza, mwanaume wa kwanza kudhihirishwa katika hali hii inayoonekana, yeye mwenyewe kwanza ni kiungo cha ajabu. Kiungo cha ajabu namna gani? Kati ya ulimwengu usioonekana na ulimwengu unaoonekana. Ni yeye anayefanya muungano pia. Kupitia yeye sisi tumetambua kwamba Luba yupo na tumetambua kwamba kuna roho za agizo kuu la vitu ambao pia ni kaka zetu wa kiroho ambao ni weusi pia, maana mambo ya kiroho ni swala la rangi. Lakini tukagusia tena kwamba shetani mdima bobe, roho mbaya ambaye alikuwa kerubi awali, ambaye aliyepakwa mafuta, lakini kwa wakati huu sio tena kerubi aliyepakwa mafuta, ingawa anabaki kuwa kerubi, lakini sio kerubi aliyepakwa mafuta tena, hapana. Tulisema kwamba alikuwa na kiungo cha ajabu kilichotiririka katika mwili wake mtukufu, kama gisi alivyosema yeye mwenyewe, alikuwa na furaha sana wakati anapoongea hayo. Kwa hiyo tutaenda kupenya tena zaidi sana kujua kwa nini alifurahia sana wakati anaposema hivyo. Alikuwa kama vile anajidai, anajua ni nini anachokiongea, anajua umuhimu wa hicho kiungo cha ajabu ni kitu gani hasa. Na ikiwa tumegusia shetani mdima bobe, lazima pia tupate kugusia roho malaika walioanguka pamoja naye, nao pia walikuwa na kiungo hicho cha ajabu, bali si kama kiungo cha ajabu cha asili, hapana, kwa sababu wao kitendo cha kuanguka, yaani hicho kiungo cha asili kilibadilika, na kwa muda huu hawana hicho kiungo cha asili ndani mwao. Kwa hiyo tutaenda kuingia kiundani zaidi sasa. Sasa inakuwaje kuhusiana na demon? Nazo pia tukagusia, lakini tutaingia tena kiundani na pia rangi zingine ambazo zipo katika hali hii inayoonekana, yani wazungu, yani wale wasio weusi. Ndio maana tutaingia katika vipengele mbalimbali katika mafundisho haya Kipengele cha kwanza tutaenda tena kuwaonyesha, kuwakumbusheni kwamba ni moto ndiye kiungo cha ajabu kati ya ulimwengu unaoonekana na usionekana. Ndio maana tunaenda ndani ya Bibèl Kalata Mbale, kitabu cha kweli ambacho hakina mkanganyiko wala kosa lolote, kwenye kitabu cha Roho wa Mwisho, Roho wa mwisho aliyeumbwa kati ya roho za agizo kuu la vitu, yani yule roho wa mwisho ambaye ni moto mwenyewe. Sura yake ya kwanza mstari wa 17 inasema namna gani? Inasema kwamba moto alidhihirishwa pia kuwa kiungo cha ajabu cha uwingi unaojulikana wa nyongeza ya ukamilishaji. Kwa hiyo kama jinsi tulivyosema, tukaonyesha kwamba moto yeye wakati alipodhihirishwa katika hali hii inayoonekana, yeye pia alikuwa ni kiungo cha ajabu cha uwingi unaojulikana na nyongeza ya ukamilishaji. Maana yake nini? Kwa sababu moto wakati alipokuja, alikuja katika lengo maalum, alikuja katika lengo ambalo liko sahihi. Kwa nini amekuja? Maana ni yeye aliyekuwa malaika jinsi wanavyosema, lakini roho wa mwisho kuumbwa katika ulimwengu wa kiroho, lakini alitakiwa kushusha nguvu zake, alitakiwa kushuka katika hali hii inayoonekana, katika lengo fulani, katika jukumu muhimu sana, na hilo jukumu ni kutimiza hesabu inayojulikana. Hilo jukumu litakuwa pale kwa ajili azae watoto. Watakapozaliwa hawa watoto wataenda kuchukua nafasi ya wale roho walioanguka, yani tuseme shetani mlimabobe pamoja na kikosi chake chote. Kwa hiyo ni moto, kupitia moto, kumitia uzao huu wa moto ndio watakaoenda kutimiza kabisa na kueneza hiyo hesabu inayojulikana. Na ndio maana vita vimeanza tayari moja kwa moja, maana hata wao wenyewe hawatapendelea kwamba hilo jambo lipate kutimia, na ndio maana kutakuwa njama kadhaa ili kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye amepewa jukumu hilo asipate kukamilisha, asipate kabisa kabisa kuwezesha hilo jukumu ambalo amepewa. Na tutaenda kuwaonyesha sasa kwa nini rangi zingine zipo. Maana tunapoongea walio wengi wanafikiri labda ni ubaguzi, sema magani. No, ni sio swala tu la rangi, hapana, lakini swala pia la ADN, yani chembe, yani kanuni, tukasema kanuni za kigenetic tunaweza tukasema, tutafika huko baadaye. Kwa hiyo tumeona kwamba mtu alidhihirishwa pia kuwa kiungo cha ajabu cha wingi unaojulikana na wa nyongeza ya ukamilishaji. Alafu tunaenda tena kwenye kitabu hicho hicho cha Roho wa Mwisho Kuumbwa, sura yake ya kwanza mstari wa 22 hadi 23, nasema namna gani? Moto alianza kuona roho mseto ambazo zinahusishwa na viumbe vya nusu astrali na nusu kimwili. Hapa tayari moto ameshuka baada ya kuacha nguvu zake. Hapo tayari wakati anaposhuka tayari mwili wake umeshatayarishwa, akaingia ndani ya mwili wake moja kwa moja kukazaliwa kiumbe kingine katikati ambacho kitaitwa nafsi. Sasa huyo nafsi yeye sasa ataanza kuanzishwa, na lengo ni nini? Ni kuja kutimiza sasa kile ambacho anatakiwa kutimiza, kwa sababu yeye moto kama roho hawezi, hana haja ya kuzaa, lakini kwa sababu nafsi yeye anaweza akafanya hivyo, na ni yeye sasa atakayeanzishwa ili ajue ni namna gani atakavyofanya ili hao watoto wapate kutoka hapo baadaye. Kwa hiyo ataanza sasa kuona uanzishwaji ambao utaanza, na uanzishwaji wa kwanza kabisa ulitokana na roho za agizo kuu la vitu ambazo ni roho mseto, ni mseto mtakatifu, sio mseto wa demons za vingine, hapana, ni mseto mtakatifu, ambazo hizo roho ndio zinasimamia wanyama. Sasa ndizo zilizoanza kumwanzisha moto ili kwamba pate kuwa na ufahamu anapoona wanandoa wawili wawili, yani wanyama, kwa sababu wanyama walikuwa wanandoa, walikuwa wameoana, walikuwa mke na mme, mke na mme, aidha mme na mke, mme na mke, mme na mke. Ndivyo ilivyokuwa hapo awali wakati walipoumbwa. Kwa hiyo sasa akaanza kutazama, akaanza kuanzishwa kupitia yale ambayo anayoyaona, ili kwamba apate kutambua yeye mwenyewe kile ambacho anachotakiwa kukifanya, atambue vizuri ni nini ambacho atakachoenda kukifanya. Ndio maana anasema hapa moto alianza kuona roho mseto ambazo zinahusishwa na viumbe vya nusu astrali na nusu kimwili, dume na jike vya kila aina vyenye pumzi ya uhai. Alipokea kiroho uanzishwaji kutoka kwa roho hizo mseto kupitia uchunguzi wa wanandoa wa kiume na wa kike wa kila aina. Kama jinsi nilivyosema, hapo ndipo alipoanza kwanza kupata ufunuo, alipopata uanzishwaji wa hali ya juu ili atambue ni nini ambacho kitatokea kwa upande wake naye pia mwenyewe. Hivi ndivyo hisia mpya ilizaliwa ndani yake, yani ndani yake moto.
Baada ya kuona hivyo, kukatokea hisia fulani ambayo iko tofauti na ile ambayo ilikuwa hapo awali. Kuna mabano ile ya kufahamu jambo linalojulikana. Kwa hiyo tayari amepata picha ya kusema aha, kwa hiyo mimi kulingana na hili nimepata mawazo fulani, yaani kuna jambo fulani ambalo nimeliona ambalo lazima sasa nilifanya. Hisia ya ajabu ilimshika, yaani kuna mabano, hisia ya kuwa kiungo na mahali pa kupitia. Yaani alitambua kweli kweli jukumu ambalo alitakiwa kulitenda katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo alijua, alitambua kwamba yeye kwanza, kitu cha kwanza, yeye ni kiungo ambacho kinaunganisha ulimwengu wa unaoonekana na ule usioonekana. Hicho ni cha kwanza. Lakini pia alijua kwamba kupitia yeye ndio njia ambayo itatoka wale wengine watoto ambao wataenda kutimiza hiyo hesabu ya wale walioanguka. Alipata ufahamu katika uanzishwaji, akasema good, hapa nimeelewa vizuri. Ndio maana hicho kilikuwa ni kipengele cha kwanza kuonyesha kweli kweli kwamba moto naye pia alikuwa na hicho kiungo cha ajabu ndani mwake, lakini pia alikuwa ndio hiyo njia ambayo inatakiwa kupita wale ambao wanatakiwa kupita wanaojulikana. Kipengele cha pili tutaenda kuwaambia tena kuwaonyesha tena kwa mara nyingine kwamba kiungo cha ajabu ni DNA sawa ya roho za agizo kuu la vitu, yaani zile chembe ambazo zilizoumba roho zote za agizo kuu la vitu, ambavyo tena malaika, sijui makerubi, nini na nini na nini, ni chembe moja ambazo ndizo hizo hizo tena zilizomuumba mtu mweusi, ndizo alizo nazo mtu mweusi, ndizo asili, mazingira, sijui mandhari, kila kitu kimejaa hivyo, jua, mwezi, nyota, vyote vina hiyo chembe moja ambayo pia mtu mweusi anayo, miti na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, natakiwa kuelewa hivi. Kwa hiyo tuende kuwaonyesha katika kitabu cha Bebotedi ndani ya Bibèl Kala Tambale ambao wataita Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26 ambayo inasema namna gani? Inasema udhihirisho wa mapenzi ya Loba kisha uliendelea kutangaza kwa njia ya neno lake kuumba kiumbe katika udhihirisho wa saba wa asili isiyoonekana na inayoonekana, sawa na viumbe, kuna mabano uzima, vinavyotokana nje zaidi ya kitambaa kisichoonekana, kitambaa kikuu kisichoonekana, ambaye hicho kiumbe angekuwa na uwezo wa kuishi hali inayoonekana. Kwa hiyo mtu alitakiwa kuumbwa, lakini atashuka ili kwamba apate kuishi maisha ya katika hali inayoonekana, maana kuna jukumu ambalo amepewa. Kiumbe hiki ndani ya mabano roho ya mtu ilibidi kiweze kuwa na usaidizi ili kuishi hali inayoonekana katika hali yake ya ufahamu, yani akiwa na ufahamu wa nini anachokifanya, ndani ya mabano muungano kati ya roho na mwili. Angekuwa kiumbe pekee kinachoonekana kuweza kuona chenyewe roho za agizo kuu la vitu kwa kuishi kwa uangalifu na kwa uhuru katikati ya uwepo wao wakati watakapoonekana katika hali inayoonekana. Kipimo cha muungano kipimo cha muungano yani nafsi, na kipimo cha hali inayoonekana yani mwili wa kimwili na nusu astrali, na asili yani uzima yani DNA ya kiroho ya sawa na kiumbe chote cha hali isiyoonekana inayodhihirishwa na mwangaza wa mionzi ya taswira ya ndani ya viumbe vya kiroho kutoka nje zaidi ya kitambaa kikuu kisichoonekana, ingelikuwa katika mguso wa moja kwa moja kupitia mwingiliano wa kiasi kikubwa kisichoweza kupenya mwanga kumrazi, nusu kiroho na nusu isiyoonekana, yani nafsi. Kwa hiyo umoja wa muungano huu utatoa udhihirisho wa taswira ya ndani ya mabano, yani uzima, na viumbe vya kiroho kutoka nje zaidi ya kitambaa kuu kisichoonekana, ambao utakuwa na asili ile ile ya ndani, yani uzima, na ngozi ya kiumbe hiki cha kimwili itakuwa na mwonekano wa rangi ya giza kumrazi, yani nyeusi, iliyodhihirishwa kutokana na umoja wa rangi, umoja wa kivuli ulioakisiwa wa viumbe vya kiroho kutoka nje zaidi ya kitambaa kuu kisichoonekana. Haya ni maneno ambayo yameandikwa ndani ya Biblia Kalata Mbale.
Ambapo walio wengi wanaweza wakasoma lakini hawawezi wakaelewa ni nini hasa maana ya haya mambo. Nikupenda tu kusema kwamba wakati moto alipotakiwa kuja, yaani mwili wake, yaani ulitakiwa upate kuumbwa katika mwonekano wa ile rangi ambayo ni nyeusi, na huo mwili ambao utaumbwa nao pia ndani mwake utakuwa ile ile chembe ambayo iliumba roho za agizo kula vitu, yaani watakuwa na DNA moja. Mwelewa vizuri, hivi ndivyo inavyo. Kwa hiyo moto yeye alikuwa kiungo cha ajabu, lakini pia alikuwa na ufahamu wa jambo hilo kwamba yeye anatakiwa kuwa njia ya mapito ambapo atafanya kwamba ile hesabu inayojulikana ipate kupita. Lakini wanamwambia pia kwamba kiungo cha ajabu ni DNA, ni DNA iliyo sawa na roho za agizo kuu la vitu. Yaani wote walikuwa na wana chembe moja na ambayo mtu mweusi pia anayo. Hicho ni kipengele cha pili. Sasa kipengele cha tatu sasa ndipo tutaenda kuona sasa chimbuko la kanuni za urithi za rangi zingine, yani DNA za rangi zingine ambazo si weusi zilitokana na nini, zilitoka wapi? Yani hicho kiungo cha ajabu, je, wanacho? Ndiyo, haiza hapana. Ndio maana tunaenda katika Kalata Dubise, yani kitabu cha Enoch sura yake ya kwanza mstari wa 48 hadi 49. Kabla ya kuongelea wazungu, tunaongelea kwanza demon, kwa sababu demon pia ni watoto wa malaika walioanguka na ni ndugu zao na rangi zingine. Isieleweke vibaya, huu ndio ukweli ambao tunawaambia, kwa sababu demon wana baba mmoja. Hata nani wazungu na demon wote wamechangia baba mmoja, unaelewa? Yaani demon baba zao na wazungu baba zao, nasema wale wazungu wa kwanza na demon zile ambazo zilizaliwa wakati wote wanachangia baba mmoja, lakini demon ni wakubwa, ni kaka zao, tunaweza tukasema kwa wazungu, kwa sababu demon zilizaliwa mapema alafu wazungu wakaja baadaye. Maana malaika walioanguka walikuja kwanza wakatembea na wanyama, kukazaliwa ma demons, na baadaye tena wakaja wakatembea na wanawake weusi, pia kukazaliwa sasa wazungu. Kwa hiyo wote demon na wazungu wanachangia baba huyu mmoja ambaye ni malaika walioanguka wa utaratibu wa daraja la tatu. Nafikiri hapa inaeleweka vizuri. Sasa Dubise ambaye ni Enoch, yeye alipelekwa na roho wawili, za roho mbili za agizo kula vitu, ambayo roho ya kwanza itaitwa Dibangane na roho nyingine itaitwa ni Biedi. Kwa hiyo hawa wawili walimwanzisha Dubise wakati wa safari zake na kumwonyesha kile ambacho anachotakiwa kukiona, anachotakiwa kukielewa, ambacho kinatendeka na kinapita, ambacho kitatokea. Maana Dubise atatuambia ni namna gani hizo demon zilivyozaliwa, lakini yeye wakati wake hapakuwa demon, lakini alipewa maono ya kile ambacho kitatokea baada yake, yani baada ya karne kadhaa yeye kuondoka katika hali hii inayoonekana. Ndio maana anaweza kusema kwamba kupitia Dibangane na Biedi niliona jinsi kundi la Bamululuma Bungulani, yani malaika walioanguka wa daraja la tatu, walivyolala na aina kadhaa za mamalia wa baharini, yani jike, aina kadhaa za ndege na aina tofauti za wanyama wa nchi kavu, yani ardhi, na aina tofauti za wanyama, yani wanyama wengine. Kwa hiyo hapa tayari Dubise anaanza kutueleza ni namna gani alivyoona au malaika walioanguka walivyokuja kuanza kutembea na wanyama mamalia, ndege wanaoruka angani na wanyama wengine wa baharini, walitembea nao kukazaliwa watoto. Sasa inakuwa namna gani malaika aliyeanguka ni atafanya namna gani ili apate kutembea na mnyama, ili apate kutembea na ndege, ili apate kutembea na mnyama aliye ndani ya bahari? Anafanya namna gani? Matendo hayo yasiyo ya asili yalitumika kuleta mseto, yani ndani ya mabano demon za kiume na za kike duniani. Kwa hiyo huu mseto ambao ulikuwepo kati ya malaika walioanguka wa utaratibu wa daraja la tatu na wanyama, na baadhi ya wanyama, sio wanyama wote, ulileta matokeo ambayo ni mseto wa hali ya juu, ambapo ni demon. Kwa nini mseto huu? Kwa nini demon zilianza kuzaliwa? Kwa sababu tunajua kwamba Loba kupitia uzirisho wa mapenzi yake aliumba wanyama, na hao wanyama ambao waliumbwa, kuna wanyama wengine ambao pia watatimiza hesabu inayojulikana. Sikilizeni kwa makini, maana kuna wanyama wengine ambao wataokolewa pia. Sasa hao malaika walioanguka wakaona ni vema, ni muda mzuri zaidi sana wa kuhakikisha kwamba hiyo hesabu hiyo itakayopita pia kwa wanyama ipate kuzuiliwa, yaani wabadilishe mpango wa wanyama ambao walioumbwa hapo awali kwa kuwaletea, yani wabadilishwe ili kuwepo sasa wanyama wengine ambao ni hizo demon zitakazochukua nafasi ya zile nyama za wale wanyama ambao waliumbwa kwa uzirisho wa mapenzi ya Luba Tete. Hivi mnaanza kuelewa kwa nini mambo kama haya. Kwa hiyo watafanya hivyo ili kwamba hao watoto wao ambao zitakuwa ni demon zipate kukandamiza wanyama ambao waliumbwa kwa uzirisho wa mapenzi ya Luba Tete. Waue ikiwa wataua, wafanye nini ili wao wachukue nafasi, kwa sababu wao wanajua kwamba kupitia wanyama hao nayo pia hesabu inayojulikana inaweza ikafikia. Sio kwamba ni wanyama ndio watakaotimiza, lakini baadhi ya wanyama pia nao pia wataongeza kwenye hiyo hesabu inayojulikana. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa nini walichukua uamuzi wa kufanya hivi? Sasa kutokana kwamba wao malaika walioanguka walikuwa tayari wameshaanguka, ina maana kwamba hawana tena kile walichokuwa nacho, yaani tuseme chembe, kanuni za ki genetic zimebadilika tayari. Kwa hiyo hata hizo demon ambazo zitazaliwa hawatazaliwa na ile genetic za DNA ya asili hapana. Yaani watazaliwa sasa tayari wameshakuwa tofauti, maana baba zao walikuwa tayari wameshaasi na kuna mambo ambayo yalitendeka ndani mwao yaliyobadilika. Kwa hiyo wao demon watakapozaliwa hawawezi kuwa na kiungo cha ajabu ndani mwao kilicho cha asilia. Kweli watakuwa na kiungo cha ajabu, lakini hakitakuwa kama kile cha asili, kile ambacho kimo ndani ya mtu mweusi na kile ambacho kimo katika roho za agizo kuu la vitu ambao wapo kaka zetu wa kiroho. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini Dubisi anaendelea kusema kwenye mstari wa 55, Dubisi sura ya kwanza mstari wa 52 kumrazi, inasema pia niliona jinsi demon za kiume na za kike kwa sababu ya asili yao binafsi ya chukizo. Nasimama kwanza hapa, halafu tunaingia ndani kama ingine nilivyosema, kwa sababu asili yao tayari itakuja ni asili ambayo tayari inachukiza, kwa sababu baba zao asili yao ilikuwa tayari imeshaharibika. Kwa hiyo watoto watakaozaliwa, yani watakuwa ni asilimia hivyo hivyo 100, wao tayari asili yao imeshakuwa ya chukizo. Kwa hiyo moja kwa moja hata ile DNA haiwezi ikawa ile DNA ambayo ni ya kawaida, ambayo ni ya msingi, haitakuwepo, itakuwa tayari imeshabadilika. Na kama jinsi tunavyowaambia kila wakati ni kwamba kabla ya hizi demon kuwa demon, kama vile wanavyosema demon, kabla zilikuwa na miili ya kimwili ya nyama, na zilifanya mambo ya ajabu ambayo walio wengi hawajui. Wasioanzishwa weusi ambao baadhi wasiokuwa ambao walikuwa wakitembea dhidi ya neno la Luba waliliwa na hizo demon. Kuna baadhi ambao waliliwa na hizo demon. Sasa hizo demon zilikuwa zikila, yani zilileta, yani ulikuwa ni muda wa ajabu katika kipindi hicho. Gisi Muledi anatuambia kwamba ilikuwa ni kutisha, kwa sababu demon utakuta ni kijito unakutana nacho live, sio kwamba labda unaota, no, live, kwa sababu walikuwa bado na miili. Yani unaona huku juu labda ni mwanadamu, huku chini ni mnyama. Hiyo hali unaiona namna gani? Sio kwamba huko kwenye ndoto, unaona live. Na hivyo walioanzishwa walitakiwa kwelikweli kupambana dhidi ya hizo demon ambazo zilikuwa bado na mihili ya kimwili kwa wakati wa kutisha zaidi sana.
Yani mseto wa hali ya juu ambao ulitendeka hapo. Kwa hiyo asili yao ilikuwa tayari imeshachukizwa, ilishakuwa ya machukizo. Yaani kiungo cha ajabu walichokuwa nacho si kama kile cha asili wao demon, kwa sababu tayari baba zao walikuwa wameshabadilika, nao pia watoto wanapozaliwa itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wanaendelea kusema, Tubisi anaendelea kusema walivyowageukia weusi wasioanzishwa. Mnasikia? Yaani baadhi ya wasioanzishwa ambao hawakuheshimu sheria za neno la Tete, ndivyo nilivyowaambia. Kwa hiyo hizo demon zilianza kuvamia baadhi ya weusi wasioanzishwa ambao hawakutii neno la Loba Tete, zikaanza kuwasumbua, zikaanza kuwaua na kuwala. Ili muelewe vizuri live, sio kwamba labda ni vitu vya kufikiri sasa, no, ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu demon zilikuwa bado na mihili, hizo demon zilikuwa bado na mihili. Ndio maana wakasema kwamba walivyowageukia weusi wasioanzishwa, kuna mabano, baadhi ya wasioanzishwa ambao hawakuheshimu sheria za neno la Tete wenyewe ili kuwararua kwa mafumbo. Unaona? Kwa hiyo walifanya hivyo vitu. Kitabu cha Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 55 hadi 71. Hapo tumemaliza kuhusiana kwanza na demon. Sasa tutaongelea sasa wazungu. Hapa Dubise anaongelea kuhusiana na wazungu sasa. Twende kuangalia nao pia kwa nini walizaliwa, kwa nini walitokea, lengo ni nini hasa. Mimi Dubise niliona kundi la Bamulolo Mabungulane, yani malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, za daraja la tatu, wakiwa wamesimama juu ya stratosfera bila wao kuweza kuona roho walinzi wa sayansi ya ulimwengu, kwa sababu kuna roho ambao ni walinzi wa sayansi ya ulimwengu, lakini hizo au malaika walioanguka hawakuwaona. Dubise alikuwa akiona hayo maono. Hao Bamulolo Mabungulane, yani malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, walikuwa umati, yani walikuwa wengi, yani ulikuwa ni umati kweli kweli. Idadi yao ilikuwa maelfu ya maelfu, hapana elfu, eh? Yani ni elfu ya maelfu. Niliona Bamulolo Mabungulane, yani malaika walioanguka 35 wa kundi la utaratibu wa tatu waliokuwa na nguvu kuu za kiroho. Kwa hiyo hapa ameanza kwanza kutaja kwamba kulikuwa umati maelfu kwa maelfu ya demon, hapana demon, bali malaika walioanguka wa utaratibu wa daraja la tatu. Lakini kati ya hao maelfu na maelfu kuna 35 ambao wao walikuwa na uwezo wa kiroho zaidi kuliko wengine katika kundi hilo, hasa katika hilo daraja la tatu. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Hao Bamulolo Mabungulane, malaika walioanguka 35 waliwazidi wengine katika kundi kwa nguvu na uwezo. Yaani walikuwa na uwezo kwelikweli, walikuwa na nguvu kwelikweli kuliko malaika wengine walioanguka wa daraja hilo la tatu, maana walikuwa umati. Alafu wanasema hapa na majina yao ni, sasa atataja majina ya hao Bamulolo Mabungulani, malaika walioanguka 35, kuna majina yao, lakini pia kuna tafsiri ya majina yao Bamulolo Mabungulani, lakini ni mengi, hatuwezi tukayataja ndugu zangu na kuonyesha ni mengi, hatuwezi tukayataja yote 35. Ndio maana tutaendelea kwenye mstari unaofuata. Niliwasikia, anasikia nani? Hao malaika 35 walioanguka. Niliwasikia wakiambiana wao kwa wao na kwa kundi lote. Unaona? Tutumie haiba yetu ya kiungu, yani ukuu, yani kuna supremacy, yani ukuu, kujiunganisha nao. Nao nani? Yani kuna mabano wanawake. Wanawake hawa warembo weusi, ndivyo wanavyoongea, ni warembo kupindukia na wana uzuri mkubwa sana na wa ajabu, kuanzia kwenye nyayo za miguu yao hadi juu ya vichwa vyao. Hakuna kasoro ya mwili inayopatikana ndani yao. Kuna mabano, udongo mzuri kwa mbegu zetu. Tunasimama hapa oloba, alafu tunaingia ndani ili kuonyesha ni nini njama ambayo ilitendeka hapa. Kwa hiyo hao malaika walioanguka 35 walianza kuvizia, walianza kuongea zidi Wanapanga njama dhidi ya mwanamke mweusi, dhidi ya wanawake weusi. Maana kipindi hicho wanawake weusi walikuwa wazuri kweli kweli, hadi wenyewe wanasifia, wanasema kwamba kuanzia kwenye nyayo za miguu yao wanapandisha pa, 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 hadi juu ya vichwa, hakuna kasoro yoyote ambayo inaonekana kwenye mwili wao. Loba. Wanawake ambao walifanya hadi malaika walioanguka watamani wafike kwa wakati huu katika hali hii inayoonekana. Hao wote wanaoweka sijui nywele bandia, mnaweza mkapata aibu ya hali ya juu. Hao wanawake weusi wa kipindi hicho kwamba watokee wakati huu. Mulele anatuambia ni uwe nani uwe nani utatazama. Hata uwe mbaguzi wa rangi, kwamba wakifika pale, yani hata ile roho ya ubaguzi wa rangi inatoweka. Unasema yes, I understand. Huu ni uzuri, huu ni ukamilifu kweli kweli. Ndivyo Mulele anavyotuambia kuhusiana na wanawake weusi walivyokuwepo hapo awali, jinsi walivyokuwa wazuri, warembo kweli kweli, walikuwa wakijiamini, wanajijua wao ni nani, wakitembea shingo wanasimamisha, anatembea kiti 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 kiti, anasema yes, najijua mimi ni nani. Kwa hiyo walianza kufanya njama, walianza kupanga njama kusema kwamba no, hawa wanawake weusi lazima twende kufanya kitendo hicho, twende kuzaa nao. Na watawaambia kwa nini wanataka kuzaa nao, sio kwa kurupuka, no, wanajua kuna lengo, kuna njama ambao wamepanga wao, kwa nini waje kutembea na wanawake weusi na nini matokeo ya hayo mambo yatakuwa namna gani. Wanaendelea kusema mwanamke mweusi chombo cha maangamizi yetu katika uhalisia unaojulikana, ni wa ajabu na wa kuvutia. Kwa hiyo wanaanza kusema hapa kwamba wanajua na wanatambua kwamba wanaposema kwamba mwanamke mweusi yeye ni chombo cha maangamizi yatakaowaangamiza wao, mnajua maana yake ni kitu gani? Kwa sababu wanajua kwamba ni kupitia mwanamke mweusi ambapo hiyo hesabu inajulikana itatoweka, itatokea. Yaani mwanamke mweusi lazima azae, na akizaa watoto watakaozaliwa wakitembea kulingana na ukweli wa neno la Luba, yaani ile hesabu itaenea, na wanajua kwamba hesabu ikienea, wao shetani mlima bobe, malaika wote walioanguka wanajua kwamba mwisho wao umefika. Kwa sababu kitu kinachosababisha kwamba dunia jinsi wanavyosema bado haijamalizika, haijaisha, ni kwa sababu hesabu hiyo kwa mujibu wetu sisi tunasema haijatimia. Na hiyo hesabu ikitimia, yani demon, malaika walioanguka, shetani mlima bobe, ndio wanatoweka. Sasa watataka kweli kweli kutoweka? No. Kwa hiyo wataenda kuzuia sasa yule mwanamke ambaye yeye atakuwa na uwezo wa kuzaa wanawake, aidha watoto watakaochukua nafasi yao. Ndio maana mnaona mwanamke mweusi gisi anavyodharauliwa, na yeye pia anajidharaulisha bila kujua, kwa sababu shetani anajua kwamba kupitia huyu mwanamke hichi ni chombo ambacho kitatuangamiza, kwa hiyo tumdhalilishe. Ndio maana wakati mnapoona hata kwenye wanaofanya hata sijui za nyimbo nini, wanamwacha mwanamke yani mtupu kabisa, yani mwanamke hana thamani tena kwa walio wengi. Wanamweka mwanamke kama vile ameshakuwa ni chombo ambacho ni cha kutumia, na wanawake walio wengi hawajijui, hawajui thamani yao, ndio maana wanachukuliwa hivyo. Lakini hizo ni njama za shetani mlima bobe, ili kwamba mwanamke mweusi asitulie, maana akitulia akiwa mzuri atajielewa yeye ni nani, na neno likiruhusu kwamba anazaa watoto na watoto wakitembea kulingana na ukweli, wanajua kwamba hesabu itaendelea kutimia, na ikiwa hesabu itaendelea kutimia, wao wanaondoka, wanatoweka, wanaangamizwa, na wao hawataki hilo. Ndio maana watafanya kila kitu kumwangamiza, kumharibu mwanamke mweusi. Wataleta zana ya hizo nywele bandia. Mnafikiri zimekuja namna gani? Mtaona wanawake weusi wengine wanachukua nywele bandia, waulize mnafanya hivi kwa ajili ya nini? No, kwa sababu nywele zetu sijui zinakatika, tunapendezwa. No, sio kwa sababu nywele zetu zinakatika. Mnapenda kufanana na wazungu, mnataka kufanana na wanawake wazungu, ndio maana mnafanya hivi. Lakini kwa sababu hamjijui nyinyi ni akina nani, ndio maana mnafanya hivi. Kwa hiyo kuna njama ambayo iko nyuma zidi yenu nyinyi, dada zangu weusi, njama ya hali ya juu ambayo iko nyuma. Lengo ni nini? Kudhalilisha na kuharibu mwanamke mweusi. Ndio maana wataleta tena mambo ya kujichubua, mwanamke ajichubue. Lengo ni nini? Ni kutoa asili yako, yani uwe mtu ambaye hauna neema, mtu ambaye neema haipo, yani uwe kama wao. Hilo ndio lengo ambalo liko nyuma. Mnatakiwa kuamka ndugu zangu, mnatakiwa kuamka dada zangu weusi. Nyinyi sio kama gisi wanavyowachukulia.
Nyinyi ni watu ambao kwa thamani. Na mwanamke mweusi akijitambua yeye ni nani, anatisha. Wewe ni Mungu wa kike hapa duniani, lakini unajichanganya, haujijui wewe ni nani. Kwa hiyo ni muda wa kutambua utambulisho wako na uchukue utambulisho wako na usimame imara. Wengine watakuogopa, watakuogopa, watafanya kama jinsi wanavyofanya kwa wanawake wengine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilianza. Kwa hiyo watasema mwanamke mweusi chombo cha maangamizi yetu katika uhalisia unaojulikana ni wa ajabu na wa kuvutia. Kwa hiyo lengo sasa watafanya nini? Wao watataka sasa waje kuzaa na hao wanawake weusi ili watoto watakaozaliwa wao sasa, wao watoto watakaozaliwa wachukue nafasi ya watoto weusi watakaozaliwa. Muelewe vizuri, yaani hao watoto ambao watazaliwa hao wachukue nafasi, yani kama ni kuangamiza waangamizi weusi, kama ni sijui kufanya chochote kile, ili kwamba hao weusi wao wasiwepo, kwa sababu wanajua kupitia mweusi akienea hiyo hesabu inaenea, wao wamemalizika, hawapo tena. Ndio maana hao watoto ambao watazaa wa mseto huo ndio watakaoweka watu weusi katika utumwa, ndio watakaofanya kila kitu ili mtu mweusi asiendelee, asitembee, au kama vile anatambaa, asiendelee kwa kasi, kwa mbio. Hiyo ndio njama ambayo ipo, hiyo ndio njama ambayo ilikuwepo na ndio wanayoendeleza tu hadi muda huu ambao tunaongea kwa wakati huu. Wao wenyewe watatoa siri ya kile ambacho walitaka. Alafu wanaendelea kusema wanapendeza, kuna mabado, kuvutia, chombo cha kisasi chetu. Yaani mwanamke mweusi, malaika walioanguka, wao wanawachukulia kwamba ni chombo ambacho kiko pale kwa ajili ya kisasi. Yaani ndio chombo ambacho kimewekwa ili kuangamiza. Hivi ndivyo wanavyomuona mtu mweusi, mwanamke mweusi ni chombo cha kuangamiza. Ndio maana no, hawezi wakamwacha mwanamke mweusi awe tu hivi hivi free. No, no, no. Watamweka kwenye mitandao, yuko uchi nini, anacheza, anaonyesha makalio, matiti, mambo mengine hivyo tu. Baadaye kesho kesho kutwa anaenda huko, anaenda kutembea na wanaume huko kulia kushoto, basi amekufa na ugonjwa fulani, anatupwa, basi hapo wako sawa. Lakini sio hilo tu, sio hilo tu, tutaendelea kuambia, tutaendelea kuwaonyesha. Hebu tuwe na sheria yetu wenyewe, wanaendelea kusema hebu tuwe na sheria yetu wenyewe. Maana yake nini? Ndani ya mabano, watoto, kuzuia maangamizi yetu kutoweka katika ukweli unaojulikana pamoja nao. Yaani tuwe na sheria yetu wenyewe pamoja nao, yaani tuzae nao wanawake hao watoto wetu, na hao watoto hao wakizaliwa wao watakuwa pale katika kutusaidia kutokwenda kuangamia, yani tusiangamizwe. Yani hao watoto ndio itakuwa ni chombo chetu ambacho kitatusaidia ili kupambana na hao watoto weusi, hiyo hesabu isipate kuenea. Sijui kama unaelewa hili jambo ambalo tunaongea hapa. Watu wako pale wanasikia tu, wanaulizwa ikiwa sisi watu weusi ndio taifa, wengine walitoka wapi? Unapoambiwa no, kuna malaika waliokuja, no, haiwezekani, Mungu aliumba tu watu wote, rangi zote zote tuko no. Sio swala la rangi tu sio swala la rangi tu, kuna swala pia la DNA, yani chembe. Sio swala tu la rangi, ndugu zangu, ni mambo mengi sana ambayo yako nyuma kuhusiana na haya ambayo tuko tunawaambia kwa wakati huu. Mnawasikia ndugu zangu. Alafu wanaendelea kusema na matokeo ya muungano huu yatazaa jamii, kuna mabano, yani mpya, yani huu, hiyo ndio sheria ambayo wameunda wenyewe, yani huu ni utaratibu mwingine mpya wa dunia ambao wanapenda kuuleta hapa. Ndio maana wanakuambia kwamba matokeo ya muungano huo kati yao wao malaika walioanguka na baadhi ya weusi, wanawake weusi, yani utazaa jamii mpya, yani italeta zana nyingine ya DNA mpya, yani DNA, yani chembe zingine ambazo ni mpya tofauti na zile ambazo zipo za awali. Ndio maana yake, ambapo wanaweka ndani ya mabano udhihirisho wa maasi, yani wale watoto ambao watazaliwa, matokeo, yani wale watoto mnapowaona, yani ni udhihirisho wa kuasi kwao hao watoto ambao watazaliwa. Ndio maana wanasema udhihirisho wa maasi yetu wenyewe, ambayo ndani ya mabano yatazuia udhihirisho wa idadi inayojulikana, kama jinsi nilivyosema kwamba lengo la kuzaliwa rangi zingine, aza hiyo rangi ambayo ilikuwa ya kwanza, kwa sababu tuwache kwanza damu mchanganyiko ni baadaye. Lakini wazungu baba zao lengo lao ni nini? Kuwazaa watoto. Lengo ni kwamba waje wapate kuzuia udhihirisho wa idadi inayojulikana isitimie, kwa sababu hiyo idadi ikitimia wao wanatoweka. Kwa hiyo watoto wao sasa ndio watawasaidia ili kwamba hiyo idadi isitimie. Sasa watawasaidia namna gani? Mtaenda kuona nyote na mnayajua mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo wanapozaliwa hao watoto, hii jamii mpya tayari ni DNA, yani ni kiungo cha ajabu ambacho si tena sahihi kama gisi kile cha awali kilichokuwa, kwa sababu kumesha kuwa mabadiliko tayari. Maana hawa wazungu walizaliwa baba zao ni weusi, ni malaika walioanguka, na mama zao ni baadhi ya weusi ambao hao weusi walikuwa na kiungo cha ajabu wao, lakini kinapochangana na kiungo ambacho si tena ni cha ajabu, lakini ambacho kimeshabadilika, matokeo ya hao watoto hawatakuwa na kiungo cha ajabu kama gisi inavyotakiwa, kwa sababu wao sio 100% weusi, hapana, yani ni mchanganyo tayari, yani kuna damu nyingine ambayo imeingia, yani kuna mchanganyo wa damu tayari. Kuna damu ya mwanamke mweusi na damu tukasema ya malaika aliyeanguka. Kwa sababu mtajiuliza, je, malaika wana damu? Nasema wakati wanapojidhihirisha hapa walichukua miili ya wanaume weusi, tayari udhihirisho wa damu utakuwepo tayari moja kwa moja katika watoto wao. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo lilitendeka. Kwa hiyo lengo itakuwa kwamba yatazuia udhihirisho wa idadi inayojulikana, itawatia watu weusi badala yetu katika utumwa, hivyo kwamba tusitoweke. Kwa hiyo hii ndio njama ambayo ilianza. Ikiwa mnaona kwamba kuna rangi zingine wazungu wanakuja barani Afrika, yani wao walituweka katika utumwa, aiza wanapenda tu kutugandamiza. Sio wao ndio chanzo, chanzo ni baba zao. Yani ni kitu ambacho kimo tayari ndani ya chembe zao, yani ni kitu ambacho sio kwamba wamebuni, no, yani wamezaliwa wako hivyo kwa sababu ndivyo baba zao walivyoanza. Na wakati wanapozaliwa katika zile taarifa za mbegu kuna hiyo hali imo tayari. Kwa hiyo watoto wao wanapozaliwa nao pia watadhihirisha kile ambacho baba zao walitenda, na ndio maana mnayaona, msishangae haya mambo kuyaona kwamba watu weusi, kwa sababu wazungu hawataki mtu mweusi asimame. Hii tunasema sio kwamba ni siri, hawataki mtu mweusi asimame, maana mtu mweusi anapoanza kusimama, wao watafanya njama ili kwamba wammalize huyo mtu, ili kwamba wamnyamazishe huyo mtu asiendelee, kwa sababu hawataki mtu ambaye hatamsha watu weusi. Anataka weusi wabaki kama jinsi walivyokuwa tangu awali, na tena waendelea kuwagandamiza. Sasa wanaposikia kwamba kuna mtu ambaye anaongea kuhusiana na uhuru wa mtu mweusi, hilo ni jambo ambalo halipiti kwao, kwa sababu lengo lao wao kuwepo katika hali inayoonekana ni kumweka mtu mweusi katika utumwa. Hiyo ndio siri ambayo unatakiwa kuelewa. Haya mambo ambayo tunayaongea hapa sio kwa hisia, tunaongea sio labda kuna hasira, no, ni mambo, ni utaratibu ambao walioanza wenyewe, na ndio haya ambayo sisi wenyewe tunaenda kuyasoma, tumeyasoma hapa na tunayaona namna walivyokuwa wakiongea. Kwa hiyo Dubise ataendelea kutuambia, niliona jinsi hawa Bamulolo Mabungulane, yani malaika walioanguka, walivyovutwa, yani kwa machafuko yao wenyewe ndani ya mabano, na kuvutiwa na tamaa zao wenyewe ndani ya mabano, tamaa nyingi, yani ukatili. Na wakati ule ule tamaa hii kuelekea wanawake weusi wasioanzishwa ilipotungwa ndani yao, yani kutoshiba ndani ya mabano, uwezo wao, yani mafundisho ndani ya mabano, ulitangatanga ndani ya mabano, matatizo katika mawazo yao wenyewe ndani ya mabano, yani wazimu. Kwa hiyo walivutiwa na wanawake wakisema, lazima tutimize wajibu, lazima sasa ile sheria ambayo tunapenda kuidhihirisha ipate kuonekana sasa, au watoto wetu wapate kuzaliwa na wafanye kama gisi sisi tunavyotaka. Wakati huo huo ndani ya mabano, ingawa wakati haupo katika uhalisia nilipo, huyu ni Dubise anayetuambia, maana alikuwa katika ulimwengu wa kiroho, hawezi akasema wakati. Anaposema wakati huo, Ila anakuambia kwamba ni ila katika uhalisia ambao yeye yupo, swala la wakati halipo. Ila katika kuandika ndio anapenda kutueleza sisi kwamba ndipo sasa wakati huo huo, lakini akaweka tena kwamba ingawa wakati haupo katika uhalisia nilipo, niliona Mudima Bekokisedi. Sikilizeni kwa makini. Hey, loba Mudima Bekokisedi hodari wa kutisha. Mudima Bekokisedi ndio nani? Mudima Bekokisedi ndiye roho wa adhabu anayesimamia milki ya asili. Maana kunapokuwa yani uchafuzi kuhusiana na mambo ya asili ya mazingira, no, kwa kayapitia kila kitu kinatakiwa kuwekwa kwenye utaratibu wake. Kwa hiyo sasa akamwona Mudima Bekokisedi atakuja kufanya kitu gani? Akaja kufichua kanuni isiyoeleweka ndani ya mabano, kupungua kwa mara kwa mara ya hawa bamululu mabungulani malaika walioanguka, kwa kuna mabano, kuwaacha katika hatima yao isiyoweza kubadilishwa, kubatilishwa, kujitoa wenyewe kwenye uchafu kulingana na tamaa, yani kuchukia utaratibu uliowekwa wa utu wao wa ndani, yani utengano wa tatu wa vipimo tatu, yani utengano wa tatu wa vipimo tatu, ili kwamba kudharau, yani kuna mabano, kutojistahiki wenyewe kwa uangalifu asili yao wenyewe, wakapigwa mara nyingine tena kwa upotofu na wakajipatia ndani mwao, ndani ya mabano, ufahamu potofu, malipo, yani kuna mabano, kifungo ambayo yamestahiki upotovu wao. Tunasimama kwanza hapa, halafu tunaingia ndani. Yani Mudima Bekokisedi alifika baada ya malaika walioanguka wa taratibu watatu walipokuja kufanya mseto na wanyama, kukazaliwa demon. Tena wakaja kutembea na wanawake, kukazaliwa wazungu wa kwanza. Hata kitabu cha Biblia za kisasa, kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 hadi 4 inasema haya ninayoongea. Maana kuna watoto ambao walizaliwa wanaitwa Wanefili. Wanefili ni wazungu wa kwanza. Alipoona jambo hilo, ndipo sasa Mudima Bekokisedi alikuja na kuwashika wale malaika wote wa utaratibu wa tatu wa daraja la tatu na kwenda kuwafunga. Lakini wale wa daraja la kwanza na la pili hawafungwi kwa sababu wao hawakuja kutembea na wanawake wala kutembea na wanyama. Shetani Mudima Bobe hata hiyo haja hana, yeye ana mambo yake, sio ya kuja kutembea na wanawake za wengine. No, hakufanya hivyo. Ina maana kwamba kuna kundi moja ambalo limefungwa muda huu. Sasa hilo kundi ambalo limefungwa ni baba zao wa demon na wazungu. Sikilizeni kwa makini. Sasa muelewe sasa kwamba hasira ambayo watoto wao wanayo, maana baba zao wamefungwa kwa ajili yetu, kwa sababu ni kaka zetu wa kiroho ndio waliokuja kuwafunga baba zao ambao wamefungwa. Sasa wao sasa wataendelea kutenda dhidi yetu sisi watu weusi ili kutetea baba zao. Lakini haikufikia tu hapo, haikuishia hapo. Maana kuna Basangwa Tuba ambao hiyo wanasema malaika wakuu ndani ya Biblia za kisasa, ambao pia walikuja kuangamiza miili ya demon na nafsi zao zote ziliangamizwa za demon kabla ya gharika, kabla ya kuingia katika gharika, miili ya demon na nafsi zao iliangamizwa. Na wakati wanapoangamiza miili na nafsi za demon, ina maana kwamba hata kile kiungo cha maajabu ambacho kilikuwa ndani mwao moja kwa moja nacho pia kinatoweka, hakuna. Kwa hiyo demon hazina kiungo cha ajabu ndani yao, kwa sababu wao wenyewe wamebaki tu ni roho chafu ziko pale tu kama gizi ilivyozaliwa hapo awali. Kwa hiyo walikuwa wakitumia, wakati walipokuwa na miili walikuwa wakifanya mambo ya ajabu. Tuliwaambia kwamba tuliona hapa kwamba kuna demoni zingine ambazo hapo kabla wangali na miili walikuwa wakienda kuvamia watu weusi wasiokuwa wakitembea kulingana na neno la Luba.
Waliwala, kuwala kabisa, kuwararua, kip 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 kip, mambo kama haya. Maana wao pia walifunzwa na baba zao malaika walioanguka. Uchawi wa hali ya juu walifunzwa. Maana demon ni nini? Demon ni uchawi wenyewe. Unaposema uchawi, yani ni demon. Njo demon, njo uchawi. Uchawi ni demon. Sasa kuna mwingine ambayo, kuna dada ambaye aliuliza swali hili leo katika kanisa la nyumbani, aliuliza demon ni nini? Nikampatia tafsiri moja, lakini unapopenda kuelewa kiundani zaidi sana, uchawi ni demon yenyewe. Njo uchawi. Uchawi ni demon. Kwa hiyo wao walitesa, walisumbua kabisa baadhi ya weusi wasioanzishwa, na hivyo walikuwa wakifanya mambo ambayo si mazuri. Kipindi hicho siwezi nikaongea mambo mengi. Wazungu kipindi hicho walikuwa wakitembea na kaka zao ambao ni demon, walitembea pamoja, lakini hapakuzaliwa chochote, kiumbe chochote, kwa sababu neno alikuruhusu huu mseto tena wa namna hiyo. Kwa hiyo walitembea, demon zilitembea na wazungu wao kwa wao, lakini hakukotokea matokeo yote ya mimba au mengine hapa, maana hilo jambo lilifungwa, haliwezi likatokea, haliwezi likatokea kwamba kuje mseto mwingine, na ulimwengu wa kiroho haukuruhusu hiyo. Mambo mnayoyasikia ni makubwa sana. Haya mambo hatuwezi tukayasikia na tusingeliyasikia hata sehemu zingine isipokuwa kama mzaliwa wa pili hayupo katika kipindi hiki. Ndugu zangu, sio historia za kubuni, no. Ni kitu ambacho kilitendeka, na yule anayetuambia sio kwamba aliambiwa, anajua, aliona kila kitu. Sasa wanaendelea kutuambia kwamba hao malaika walioanguka ndipo wakafungwa. Na kwa nini? Nitawapatia ufunuo mwingine. Kwa nini hivi michezo ya Olympic inataka anza kuchezwa? Na unapoangalia vizuri kuna medali tatu ambazo wanatumia, kuna dhahabu, kuna fedha na kuna shaba. Ndizo medali tatu ambazo wanatumia. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya mchezo wa Olympic ni katika kumtukuza, kuheshimu miungu ya Kigiriki ambayo walikuwa wakiitwa sijui Olympia. Hizo ni miungu ya Ugiriki ndio watu wanatukuza. Na unaposhiriki katika michezo hiyo ya Olympic, ukiwa wa kwanza unapata medali ambayo ni ya dhahabu, ukiwa wa pili unapata medali ambayo ni ya fedha, na ukiwa wa tatu unapata ya shaba. Na kwa nini kusiwe ya nne sasa? Hakuwezi kuwa ya nne kwa sababu medali ya nne inawakilisha wale ambao wamefungwa, malaika wa utaratibu wa tatu. Maana dhahabu inawakilisha shetani mlima bubea, fedha inawakilisha malaika wa utaratibu wa daraja la kwanza, alafu shaba inawakilisha malaika wa utaratibu wa daraja la pili. Ndio hizo medali tatu. Ya nne haipo kwa sababu ingelikuwa labda hao hawasingelifungwa, kungelikuwa medali ya wanne sasa ambaye anapata wanne, lakini haipo kwa sababu wamefungwa. Bo, hiyo sio mada, nipenda tu kupita tu haraka haraka. Kwa hiyo wao walifanya mambo kama hayo, lakini walifungwa. Ndio maana wanasema hapa, kwa vile hawakujali kuheshimu cheo chao tena, Mudima Bekokisedikisha akawakabidhi, yani akaweka wazi kwenye fahamu zao potovu, ili wasiwezi kujihesabia haki kufanya mambo yasiyofaa, kuna mabano ya kuchukiza yasiyo ya asili, kitendo ambacho walichokifanya. Ndipo hawa Bamulolo Mabungulane, malaika walioanguka, walishuka ndani ya masima wase, yani sayari ya dunia. Ndio masima wase, yani sayari ya dunia, masima wase, na kujivika umbo la mtu mweusi, kwa sababu hata tunaongea hapa malaika walioanguka wote ni weusi eh? Ni weusi eh? Hata shetani mlima bobe ni mweusi eh? Hiyo ieleweke vizuri eh? Sio kwa sababu wameanguka kwamba labda wamebadilika muonekano, no, ni weusi tu, lakini ndani mwao ndio kuna mambo ambayo yamebadilika. Kwa hiyo wakachukua muonekano wa mtu mweusi ili kuja kutembea na wanawake weusi. Mungu nafikiri namna gani? Wanachukua ili kwamba wapate wafanye mseto na ndege.
Unafikiri kwamba atachukua mwili wa mtu tena? No, atachukua mwili wa ndege ili kwamba aende kutembea na ndege, na atakuwa ndege wa kiume ambaye kweli anavutia. Sio kwamba walibaka, no. Wanyama ndege wote yani ilikuwa ni hiari, eh? Sio kwamba waliwabaka. Hata wanawake weusi sio kwamba walibakwa, waliongea, waliwatongoza. Hatuwezi tukaingia ndani zaidi sana huko. Kwa vile hawakujali kuheshimu cheo chao tena, Mudima Bekokisidi kisha akawakabidhi, akawaweka wazi kwenye fahamu zao potovu, ili wasiwezi kujihesabia haki kufanya mambo yasiyofaa, ya kuchukiza, yasiyo ya asili. Ndipo hawa babu Loma Bungulani, malaika walioanguka, walishuka ndani ya masima wase, yani sayari ya dunia, na kujivika umbo la mtu mweusi, yani uzirisho unaofaa kwa mwili wa hali inayoonekana, ingawa walibaki kuwa viumbe vya ndani vya mwanga, mnaelewa eh? Ambao mbegu zao, yani shahawa aiza njeme au ngeme, mara moja ilipotoshwa, yani kutokuwa kwao, kutoweka kwao katika uhalisia unaojulikana, kutoweka kwao katika uhalisia unaojulikana kwa uasi wao. Unaona eh? Kwa hiyo kweli walichukua miili ya mtu mweusi, lakini ndani wanabaki viumbe vya mwanga na ambavyo tayari vimeshabadilika. Kwa hiyo matokeo ndio uasi ambao unaonekana, watoto wanazaliwa ni wazungu, ili kuonyesha uasi wao. Yaani watoto hao, yani ni matokeo ya uasi wao, ndio hao mnaowaona. Hawa Babu Luma Bungulani, malaika walioanguka, walikuja tena katika Munyele, yani bara la wasi. Kwa hiyo ndugu zangu, nikupenda kuambia kwamba shetani Mudima Bobe alikuwa na ufahamu wa kiungo cha ajabu ni nini. Wakati alipokuwa akiongea, alikuwa akijitukuza, anajua ni nini maana ya kiungo cha ajabu ndani mwake. Ndio maana akasema kuna wakati ambao aliongea, tutaenda kusoma tena. Yaani anajivuna kweli kweli, na tutaenda kuambia kwa nini alijivuna. Tutaenda kuingia katika mawazo ya ndani ya shetani Mudima Bobe, na sio mimi, ni mzaliwa wa pili peke yake ndiye anayeweza kuingia na kutoka. Kwa hiyo atawaambia kwa nini shetani Mudima Bobe wakati alipoongelea kuhusiana na kiungo cha ajabu kilichotiririka ndani mwake alipenda kumaanisha kitu gani? Shetani anaanza kusema kwanza hivi hivyo, hatima ya uhalisia katika kitabu cha Mbisani, yani Yuda sura ya 3 mstari wa 13 hadi 14 nasema hivyo, hatima ya uhalisia itakaa mikononi mwangu. Anasema hivi, mimi ni kerubi aliyetiwa mafuta, roho wa nuru na uzuri. Kiungo cha ajabu hutiririka kupitia mwili wangu mtukufu. Kwa nini alifikia katika hali hii? Na kwa nini alifikiri anaongelea kuhusiana na hichi kiungo cha ajabu ndani mwake? Kwa sababu yeye kwake, kwa mujibu wake alijua kwa nini alikuwa akiongea kwa yaani anajivuna kwa sababu yeye kwa mujibu wake alijua kwamba hicho kiungo cha ajabu kilicho ndani mwake hakiwezi kuondolewa, yaani hawezi akatolewa sehemu ambayo yupo, yaani kinabaki. Ndio maana anasema kinatiririka ndani mwangu, ndani ya mwili wangu tukufu. Lakini ni kitu ambacho alisahau, maana alifikiri kwamba hakiwezi kubadilika, hakiwezi kutoka, na sio kwamba kilifanywa kwamba kitoke. Yeye alifikiri hivyo kwamba atabaki na, ila sivyo kwa wakati huu. Shetani Mudima Bobe hadi muda huu hicho kiungo cha ajabu kilitoweka, kilitolewa ndani mwake, kilitolewa. Yes. Kitabu cha Yuda MB sura ya 3 mstari wa 31 inasema, huniachi njia mbadala, nyota angavu ambayo imekuwa giza kwetu, kwa sababu umepenya katika fahamu iliyokatazwa. Katika hili umekuza hisia zinazo kuzidi wewe kama kiumbe chenye fedhea. Unaona, tayari alikuwa tayari kiumbe ambacho kiungo cha ajabu hakipo tena, yaani ni kiumbe ambacho tena hakina tena neema ile ambayo viumbe vingine vya kiroho wanayo. Kwa hiyo moja kwa moja kile kiungo cha ajabu kwa shetani Mudima Bobe kikaondolewa wakati alipoanguka.
kiliondolewa moja kwa moja. Ndio maana kitabu cha Bebotedi sura ya 7 mstari wa 16 ataenda kutuambia tena kiundani ni nini hasa hizo demon. Bebotedi ambao watasema Mwanzo sura ya 7 mstari wa 16 anasema zile zinazoitwa demon za kiume na za kike ni tunda la mseto unaotokana na muungano kati ya Bamululuma Bungulane, yani malaika walioanguka, na wanyama wa dunia. Hao wa mwisho, yani wanyama hao wa dunia, hizo demon kumrazi, matokeo ya hao watoto ambao walitoka. Hao wa mwisho, yani demon, walikuwa na miili ya kimwili kabla ya maangamizi makubwa, na ilikuwa katika kipindi hiki ambapo maangamizi ya miili yao yalitekelezwa kabisa. Hivyo ndivyo nilivyosema kwamba waliondolewa miili yao, ikiwa walikuwa wakifanya mambo ya ngono ya kupindukia. Sasa miili haipo tena. Sasa watafanya namna gani ili kufanya jinsi walivyokuwa wakifanya? Ndio maana wanapagaa watu, wanakuja kupagaa watu ili watu waende kufanya uzinzi, nao pia wanafanya uzinzi pamoja. Ndio maana ndugu zangu nyote mnaofanya mambo ya uasherati na mambo ya uzinzi, fanyeni angalisho, mnafanya mambo na demons mko nazo tayari zinafanya na nyinyi moja kwa moja. Mimi nawaambia, maana demons zinawapagaa watu ambazo watu wataenda sasa kutembea na nyinyi. Unaweza kuwa pale uko na mwanaume juu, unaweza uko na mwanamke chini, lakini hauko mwenyewe. Yaani mko na kundi za kutosha za demon ambazo mnafanya nazo nyote hapa. Yaani wanaingia ndani mwako kupitia huyo mwanaume, haweza kupitia huyo mwanamke. Ndio maana wengine baadaye watakuwa matasa, wengine kuna matatizo haya na haya, oh, nimelogwa, oh, nimefanya hivi. No, mwenyewe umejiloga. Kwa hiyo fanyeni angalisho ndugu zangu, fanyeni angalisho. Haya mambo ambayo tunaongea yako kweli kweli. Tunatakiwa kutembea kulingana na ukweli tu peke yake. Ukweli ndio unaokoa na ukweli ndio unaotupatia ulinzi kamili. Kwa hiyo demon zipo, lakini hazina miili ya kimwili. Kwa hiyo zinahitaji miili ya watu waingie ili waende kufanya kile ambacho wanataka kukifanya. Mnaona sasa mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo unasema namna gani? Na ni katika kipindi hiki ambapo maangamizi ya miili yao yalitekelezwa kabisa, walibaki tu roho za kutangatanga zilizojulikana baada ya gharika chini ya jina la demon ya kiume, demon ya kike, roho mbaya, roho chafu, roho za kishetani, roho wahovu, ambazo pia ni sababu ya mahovu yote ya dunia. Watawaambia kwamba kuna demon nzuri, kuna demon nzuri, kuna demon mbaya. No, me huyu aliyekuambia kwamba kuna demon nzuri ni nani? Aweza ujua asili ya demon ni kitu gani? Aweza kuta ni nani? Sijui kama ni Wakatoliki ambao wanasema kwamba demon ni malaika walioanguka ambao walianguka wakabadilika kuwa demon. Mais n'importe quoi. Mais tutumie kwanza busara ndugu zangu. Mimi nafikiri tuko katika mambo ya nani ya filamu hapa za kuigiza. No, tuko katika uhalisia eh? Tuko katika ukweli halisi hapa. Sio kwamba Mungu ameniambia hata nimefikiria mimi. Kwa nini wewe utafikiria? Nani alikuambia uanze kufikiria? Tunaongea kile ambacho kipo ndugu zangu. Hapana nawaza nafikiri unakuja kuongea kwa watu. Au malaika walioanguka walipoanguka boom wakabadilika kuwa demon. Na imeandikwa wapi? Na sio kwamba walianguka. No, kuna kundi ambayo ilikuja tena likashuka duniani likazaa na nani watoto wakazaliwa, ndio demon zikatokea. Kitabu cha Bebotedi sura yake ya 9, yani Mwanzo mstari wa 16. Sikilizeni kwa makini andiko hili. Wakati roho ya wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko, kuna mabano. Wakati wa kifo cha wazungu na damu mchanganyiko, alama ya chembe ya urisi ya baba zao Bamululuma Bungulani, yani malaika walioanguka, imeondolewa katika roho zao, kisha kuacha asili ya kwanza ya jamii ya asili, yani nyeusi, ambayo inajibadilisha katika pumzi ya awali, lakini nafsi zao zinahifadhi alama ya maumbile ya baba zao Bamululuma Bungulani, malaika walioanguka, ili kuonekana kwenye hukumu, na kwamba ya wanyama itatakaswa wakati wa vifo vyao. Maana yake ni nini? Tutaenda kuwaelezea hapa. Wanapenda kuwaambia kuhusiana wakati ambapo mzungu na damu mchanganyiko wanapofariki. Maana kikawaida mtu mweusi anapofariki roho yake inasafishwa, alafu kuna Kuna wanasema ofanima ambaye atabeba hiyo roho. Ila mzungu anapofariki roho yake haiwezi kaenda moja kwa moja katika agizo kuu la vitu. No. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayefanana naye katika agizo kuu la vitu. Hakuna anayefanana naye katika agizo kuu la vitu. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao unafanyika ili kwamba hiyo roho kwamba hatimaye sasa iende. Kuna kitu ambacho kinatokea anapofariki mzungu, aidha damu mchanganyiko, ndani ya roho yake kuna chembe mbili, yani kuna DNA mbili, kuna ya mzungu na kuna ya mtu mweusi, yani kuna ya malaika walioanguka baba yao na kuna ya mama yao ambaye ni mweusi. Sikilizeni kwa makini. Sasa kwa sababu katika agizo kuu la vitu hakuna uwakilishi wa mzungu humo, ndio maana roho yao watachambua, watatoa ile sehemu ambayo ni ya mtu mweusi itawekwa hapo, na ile sehemu ambayo ni ya malaika walioanguka inawekwa sehemu yake. Sasa hiyo ambayo ni sehemu ya mtu mweusi kupitia upande wa mama yao ambayo ni mweusi, ndiyo inayogeuzwa, inayofanywa sasa kuwa pumzi ambayo itaenda sasa, kwa sababu hii ndio inajulikana sasa. Na ile sehemu ambayo imebaki, ule upande wa malaika walioanguka, huo sasa unawekwa kwenye nafsi ya huyo ambaye amefariki, mzungu au damu mchanganyiko. Itawekwa hivyo hadi siku ya hukumu, ili aende kuhukumiwa sasa. Kwa hivyo nasikia jinsi ilivyo, ndugu zangu. Kwa hiyo kitendo cha watu, hata watu weusi walio wengi, cha kusema kwamba mweusi anaenda kuzaa na mzungu, kuna kuja mtoto ambaye ataitwa ni damu mchanganyiko. Damu mchanganyiko maana yake ni nini? Ni damu mbili ambazo zimechangana, yaani kuna damu ya mzungu na kuna damu ya mtu mweusi. Watu watabaki pale kwamba oh, damu yote ni nyekundu tu. No, damu kweli inaweza kuwa na rangi nyekundu, lakini ndani ni damu mbili. Ndio maana tunasema ni damu mchanganyiko, kwa sababu kuna mchanganyo wa damu mbili ndani. Na wakati wanapofariki hizo damu zinatengwa, ya malaika walioanguka na ya mwanamke mweusi vinatengwa. Tunaposema mambo ya kiroho ni swala la rangi, hatusimamii tu kwenye swala la rangi, ndugu zangu. Yaani ni mambo mapana sana ambayo yako hapo nyuma, na hapo ndio mtajua kwa nini watu weusi wanachukiwa sana katika dunia hii. Mtaenda kuelewa kwa nini. Hivyo ndivyo inavyotendeka. Hivyo ndivyo inavyotendeka. Kitabu cha Bebotedi ambacho ni Mwanzo sura yake ya 10 mstari wa 11 inasema namna gani? Ndio maana Wumse ambaye ni Nuhu anasema abarikiwe Bowinda, yani Hamu, kwa baraka maradufu, na kwamba wazungu na damu mchanganyiko kubaki kiasilia na kimaumbile kuwa duni kwetu jamii nyeusi. Sio swala la nani la ubaguzi hapa, aza sijui ubaguzi wa rangi aza urasism, no. Ni kitu ambacho kipo, anaongea kile ambacho kipo. Wanaongea hapa ni Wumse ambao wataita Nuhu. Hapo ndipo mtakuja kuelewa kwa nini walibadilisha Nuhu wakamweka awe mtu wawe mnefili mwenyewe. Mtajua kwa nini. Waliposoma maandiko ya Nuhu ya Wumse walikerwa kwa hili ambalo aliandika. Akasema aha, hivi ndivyo ameandika, tutamfanya sasa kuwa wa kwetu, tutamfanya kuwa na rangi yetu, tutamfanya kuwa mtoto wa Namuloloma Mungulane wa malaika aliyeanguka. Maana alisema ndio hii swala ambao watakwambia kwamba sijui Nuhu alimlaani mwanae. Ni uongo. Hapa alimbariki tena maradufu na akasema kwamba wazungu na damu mchanganyiko kiasi, yani wabaki kiasilia na kimaumbile kama jinsi ilivyo. Kwa sababu kimaumbile, yani maumbile ni hivyo, wako duni kwetu.
Jamii nyeusi, kwa sababu jamii nyeusi ndio jamii ya kwanza, ndio wakuu. Jamii zingine zote ni duni kwa watu weusi. Hilo linatakiwa kueleweka, na ndio maana mnasikia kila wakati wao ndio wanasimama wanasema hao supremacy white, supremacy white. Wanatakiwa kufanya vile ili kujiridhisha, kujifariji maana wanajua kwamba wao sivyo walivyo. Hapana, ni mtu mweusi aliye hivyo. Na ndio maana kunaposimama watu weusi watakaotetea kwamba wao ni black supremacy, ni tatizo ambayo inaingia, lazima hicho lazima wafute hivyo, kwa sababu hawataki hata mtu mweusi asimame ili kuonyesha kwamba ni sisi ndivyo tulivyo. Maana hii dunia tumeumbiwa sisi watu weusi, rangi zingine hazingetakiwa, hazikutakiwa kuwepo katika hali hii inaonekana. Sio ubaguzi, sio nini, ni ukweli wa mambo jinsi yalivyo. Rangi zingine hazikukuwa kwenye utaratibu wa kuwepo katika dunia hii. Ndio maana mweusi popote pale alipo yupo nyumbani kwake. Ni kitu cha kushangaza, utakuja kuona kwamba mtu mweusi anapoenda sehemu anaanza kutusi, hey, makako bonobo chimpanzee, huko wewe uko nyani. Unapoangalia sokwe jinsi wanavyotuambia, hawa nyinyi ni masokwe. Sokwe hafanani na mtu mweusi hata kidogo. Angalia midomo ya sokwe haifanani ya mtu mweusi. Ya mtu mweusi ni inavimba kidogo. Muangalie midomo ya sokwe na rangi zingine zinafanana. Mtoe sokwe manyoya yake, mnafikiri ngozi yake ni nyeusi? Inafanana na wazungu eh? Awe, watu weusi hawajui. Mnapotoa nendeni kusoko, mnakasirika kwa sababu hamjui historia yenu, hamjui mambo hata ya asilia jinsi yanavyotuambia. Sokwe, toa manyoya ya sokwe tu, angalia ngozi yake ni nyeupe, sio mweusi eh? Kwa hiyo ndugu zangu, hata wanasayansi wa wazungu pia walithibitisha hili jambo kwamba mtu mweusi ni 100% mtu, lakini rangi zingine unapochukua hayo masokwe nini na nini, wana DNA moja na hao wanyama ambao tumetaja hapo. Wenyewe ndio walifanya uchunguzi, sio sisi eh. Hata wenyewe walisema hivi ili kuonyesha kwamba yote tunayoyaongea sio kwamba tunabuni, hata tunaongea kwa hasira. No, hakuna swala la hasira eh. Tunaongea kile ambacho kipo, uhalisia wa mambo kama jinsi yalivyokuwa hapo awali. Na hivi ndivyo watu weusi wanatakiwa kujua, kutambua historia. Uwezi ikiwa hujui ni wapi umetoka, mimi nasema kila wakati, ikiwa hujui wewe umetoka wapi, itakuwa ni vigumu kujua ni wapi unapoelekea. Utashindwa kujua utafanya nini hapo baadaye, utaenda wapi. Ndio maana unatakiwa kujua asili yako, ni wapi unapotokea. Walikuja katika lengo la kumwangamiza, kummaliza mtu mweusi, hawakuweza. Unapoangalia Afrika Kusini jinsi walivyofanya, walikuwa wakichoma, kuua, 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 kuua. Kadiri wanavyoua, kadiri watu weusi wanaendelea tena kuzaliwa katika Afrika ya Kusini. Wanakerwa ajabu. Ni namna gani walileta sijui kila aina kufanya wanawake wawe matasa wasizae mambo mengine, lakini haikuwezekana kwa sababu huwezi ukamfunga mwanamke mweusi kuzaa, hilo alipo haiwezekani, kwa sababu hiyo sheria ya kusema kwamba nendeni mkajaze dunia haikuambiwa kwa wazungu, iliambiwa watu weusi wawili, mwanamke na mwanaume ambao walikuwa ni weusi. Na ndio maana mnatuona watu wengi wanazaa, kwa sababu ni kitu ambacho kimo, yani ni sheria, lakini haijasemekana kwamba na sisi weusi tuzaezae tu ovyo ovyo kwamba hawa tuchukue wanawake wawili watatu, no. Wengi wasema yeah, tunatakiwa kujaza dunia. Sasa ukiwa na mke mmoja, hata mke mmoja unaweza ukajaza dunia tu kama jinsi unavyofikiri. Sio wewe tu peke yako. Kuna mwanamke sijui kama ni Ghana kama ni wapi kule, amezaa watoto 9 kwa mpigilio mmoja, watoto 9 mara moja. Nafikiri hiyo mnaweza mkafuatilia. Kwa hiyo haina haja ya wanawake wawili ili kwamba dunia ijazwe kama jinsi watu wanavyofikiri. No, mmoja anaridhika na hivyo ndio hivyo ilivyo tu. Na ikiwa hautazaa usijali kwamba uko tasa, mimi isikusumbue. Kuna mwingine ambaye atazaa watoto wawili naye pia anakuzalia hivyo hivyo. Unafikiri kitu hicho ni namna gani? Kwa hiyo haya mambo ndio mambo ambayo yapo. Wazungu hawataki weusi wawe huru, hilo wanapambana hilo jambo lisiwezekane. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba wakati ambapo mtu mweusi atasimama, anajitambua, wanakuwa kitu kimoja. Hakuna tena mimi ni fulani, mimi ni fulani. No, achane kwanza na huu tofauti, wakaa kitu kimoja pap. Hey, lobai. Kuna nchi ambazo watatafutana huku, kuna nchi ambazo zitaanguka.
Hazitajulikana, hazitaonekana kwenye ramani ambazo zinakuja hapo baadaye. Inawaambia. Maana kuna mambo ambayo wanafanya nyumbani, wanahiba, wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu watu wangali hivi. Wanaweza wakasema kwamba kweli kuna nchi zetu ambazo baadhi zinaendelea, lakini wao watakuwa lazima wawe nyuma ili waone ni nini ambacho kinaendelea. Yaani wanapenda kuchunguza kila kitu. Haya mambo yote yataisha, eh? Ni swala la muda tu yataisha. Hakuna swala ambalo lina mwanzo likose kuwa na mwisho wake. Kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo hivyo ndivyo wazungu walivyoamua kubadilisha historia ya huyu ndugu yetu, babu yetu ambaye ni Wumse, watamuita Nuhu. Unaona, wanambadilisha kwa sababu alichokiongea. Na ndio maana hapo watasema kwamba oh, sijui weusi wametokana na laana, ili wabadilishe kwa sababu jambo aliloliongea liliwakera sana. Nitarudilia tena. Ndio maana Wumse anasema abarikiwe Boinda, yani Hamu, kwa baraka maradufu maradufu, na kwamba wazungu na damu mchanganyiko kubaki kiasilia na kimaumbile kuwa duni kwetu jamii nyeusi. Wakaangalia wakasema no. Okay. Tutamweka sasa yeye ni mnefili naye pia, tuone itakuwa namna gani na ujanja wajanja wake ambaye anaongea. Ndivyo alivyofanya. Ndio maana wakamweka kwamba oh, ni mzungu, watoto wake wote wazungu au mengine, kwa sababu aliongea. Wakabadilisha maongezi yake. Oh, alilaani Hamu kwa sababu anajua ndio baba yake Kanani, ndio baba yake wa Ethiopia, ndio baba yake wa nani wa Misri, kwa sababu watu wanajulikana weusi. No, hakuna laana ambayo ilitoka pale. Aliwabariki, alibariki mwanae maradufu tena. Kitabu cha Uonja ambao wataita Isaya sura yake 41 mstari wa 7 hadi 8 inasema, warudishe wale wote ambao kwa asili wamebeba kanuni za kijenetiki za ajabu za kiungu ndani yao, na ambao Tete kupitia neno lake amewawezesha kupitia moto na mto kwa utimizo wa utukufu wa pili wa wapili. Au wawili kumrazi. Kwa hiyo hapa wanaongelea kuhusiana na wale ambao ni weusi, yani warudishwe, ambao wamebeba kanuni za kijenetiki za ajabu za kiungu. Watu weusi wote wako na hizo kanuni za kijenetiki sawasawa na roho za agizo kula vitu. Unaweza ukasema kanuni za kijenetiki za ajabu, unaweza ukasema tena DNA za chembe ambazo zimeunganisha viumbe vyote vya kiroho. Sisi watu weusi pia tunayo, sio kwamba tunaenda kuvamia, hapana. Mstari wa 8, wale wote ambao kwa asili wamebeba kanuni za siri za kijenetiki za kiungu ndani yao zilizokusudiwa kutimizwa kwa utukufu wa pili wa wawili, wameundwa chini ya uangalizi wa Roho anayesimamia utangulizi katika hali inayoonekana. Kwa nini? Wakati ambapo mtoto anapozaliwa, kuna roho sio kwa watoto wote, lakini wale ambao wanaojulikana, kuna roho wa uzazi yupo hapo, na kuna roho wa utangulizi katika hali inayoonekana yupo wakati mtoto anapozaliwa. Kwa nini anatakiwa kuwepo? Kwa sababu wakati mtoto anapozaliwa, yani hiyo kanuni ya siri ya kijenetiki, hiyo DNA inatakiwa isiondoke, isibadilishwe, kusingizwe mambo mengine. Mtoto azaliwe vizuri, yuko nayo. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wazungu waliingia mbali zaidi sana. Kuna mazungumzo ambayo waliwahi kuongea, wakafikiri kwamba wanaweza wakatoa hiyo chembe ya mtu mweusi ambayo yumo ndani mwao. Kuna kipindi ambacho nimeongea, nilisema kwamba kuna weusi wengine kwa wakati huu, kwa sababu ya hizo dini, wametolewa hiyo hisia ya kiungo, waliofanyiwa hicho kiungo cha ajabu kifanywe kutokuwa na hisia. Bo Muledi amekuja amesema kwamba sio kwamba ni mimi ndio nilisema vile, lakini sio kwamba ni wazungu waliofanya hivyo, no, ni ulimwengu wa kiroho ndio uliofanya hivyo, sio kwamba, kwa sababu wao wazungu hawawezi kufanya hicho kiungo kisiwe na hisia.
Hawana uwezo, ndivyo Mledi alivyosema. Maana ili kwamba wapate kujua, aizo wafanye kwamba hicho kiungo kisiwe na hisia, wanatakiwa kujua ni wapi ambapo roho ya mtu mweusi ipo kwanza. Hicho ni kitu ambacho hawawezi wakaweza. Kwa hiyo watakachokifanya ni nini? Basi kwa sababu wameshindwa, watafanya kwamba mtu mweusi, mwanamke mweusi kwa mfano, aanze kujichubua mkorogo, ili kwamba angalau atoe kile ambacho, kwa sababu wakifikiria kwamba akitoa ya imetoka hivyo anakuwa kama sisi. Ndio maana walileta mkorogo, wanasapoti mambo kama haya ya mkorogo, ya mwanamke anabadilisha nani, amekuwa kama vile mzungu, kwa sababu kwao wanafikiri kwamba yes, lakini kweli unapotoa hivyo kweli kweli unatoa melanini, yani ulinzi unatoka katika mwili wako. Ndio maana watu wengine wanaweza kuathirika kwa kansa. Kuna wengine ambao jua linapopiga zaidi sana mwili wake unabadilika, kwa sababu tayari ile ngozi imeshatolewa tolewa melanini, yani ulinzi umeshaanza kutoka. Kwa hiyo kulikuwa wazungu ambao walikuwa katika njama, wakaanza kuzungumza kuhusiana na mtu mweusi. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Huduma Nemula sura yake ya 30 mstari wa kwanza hadi 9 ili kwenda kumalizia. Inasema hivi: siku tatu baadaye, wakati wa usiku, wakuu wa wazungu na damu mchanganyiko kadhaa walipanga njama dhidi ya Jokisabe kwa maneno haya: kukabiliana na kiongozi mkuu wa namna hii aliyewekwa wakfu, maarifa yetu wenyewe ni ya udanganyifu tu. Kwa maana maarifa kama haya hayawezi na hayapaswi kuwa ndani ya uwezo wa mtu mweusi, ingawa yeye ni mkuu aliyewekwa wakfu. Na mmoja wa wakuu wa juu alianza tena na kusema, kulingana na baadhi ya walioanzishwa na baadhi ya unabii wa watu weusi, mtu huyu, wanaongelea Jokisabe, angetoka nje ya ukweli huu unaonekana. Kisha chifu mkuu akabishana na kusema, mazungumzo ya bure, nadharia za kuwepo kwa mtu huyu lazima zibaki zimefichwa kwa wajinga wa watu weusi, kwa wajinga wa watu weusi. Angalia jinsi wanavyowatusi hapa ndugu zangu. Na hao wajinga wa watu weusi watafanya namna gani? Ndio hao ambao mnawaona wako katika hizo dini hadi muda huu, ndugu zangu, hadi muda huu watu weusi. Au mnafanya kimakusudi? No. Hadi muda huu bado mnaingia katika hizo dini. Sote tulikuwemo. Tulikuwemo sote, tulifikiri kweli ni ukweli, mambo tulifanya, sadaka tulitoa, tulifanya mambo kama haya yote tulifanya, tulikuwemo. Lakini wakati tuliposikia tu tukaanza kuangalia na kuchunguza, sema no, haya ambayo tunafanya hayana hata umuhimu. Mkoloni amekuweka katika utumwa tena nakuletea dini ili akupeleke paradiso. Wapi na wapi? Umeshaona mzungu na mtu mweusi wapi wa wapi? Mzungu ndo atakuja kukukomboa. Itaanza lini? Chukua na mimi najiuliza, je, kweli tunafanya kimakusudi aza ni namna gani? Aza ndio huu tuseme hiyo hisia imeisha kweli kweli, imekatwa, haipo tena. Kisha chifu mkuu akabishana na kusema mazungumzo ya bure, nadharia za kuwepo kwa mtu huyu lazima zibaki zimefichwa kwa wajinga wa watu weusi na vile vile kutoka kwa wale wa taifa letu na watu wengine. Kwa ajili hiyo ni lazima tubadilishe maandishi na unabii wao kwa kubadilisha majina na rangi pamoja na maneno, lugha, mahali pa kuzaliwa. Na hatimaye tutaingiza mikanganyiko na makosa, kwa sababu taifa ambalo imani lake limeibiwa halina tena utambulisho, na hivyo kuwa mtumwa wa imani nyingine za uongo, yani dini zilizoundwa. Hizo dini zilizoundwa ziko pale katika lengo la kumweka mtu mweusi katika utumwa, kumwangamiza mtu mweusi. Unafia katika dini, wanakudanganya kwamba utaenda paradiso, wanakuja kuimba pale, Bwana kupeleke, wanachukua maji kwamba ni maji ya baraka, choko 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 choko, kwamba umepita huyu, tunaenda kuzika, yani huyu ameenda mbinguni, ameenda n'importe quoi. Wanajua kwamba yes, mmoja ameenda, next mwingine anakuja next, na muda unaenda tu, unafikiri kwamba unaharibu muda wako bure, alafu baadaye unapita kwenye hukumu. Haina maana hata kidogo. Kufikiria haijakatazwa kwa mtu yeyote, haijakatazwa kuwa na mafikra, kufikiria kwanza kile ambacho umeamini. Angalia, jioji maswali, sio dhambi kujioji maswali. Kwa sababu taifa ambalo imani lake limeibiwa halina tena utambulisho, na hivyo kuwa mtumwa wa imani nyingine za uongo, yani dini zilizoundwa. Chifu mkuu aliendelea zaidi na kusema, kwa maana hatupaswi kupuuza hadisi ya kweli ya mtu mweusi. Ni hapo mwanzo Muumba alikuwa ameruhusu dunia apewe yeye peke yake, na wazao wake ndio warisi wa ukweli wa ulimwengu unayoonekana. Hata wenyewe wanajua hilo, hata shetani mlima Bobe analijua hilo kwamba weusi ndio warisi wa dunia hii, wao ndio warisi wa ulimwengu. Hii dunia imeumbwa kwa ajili yao, sio kwa ajili ya rangi zingine. Sio ubaguzi, ni ukweli halisi, maana wao hawakuwa kwenye utaratibu. Kwa hiyo mtu mweusi, popote pale ulipo, huko nyumbani kwako. Na katika roho zao, nafsi na miili inakaa moja ya siri ya kiungu ambayo itabidi tuzitoe kabla ya watu wote hawa kuamka kutoka katika usingizi wake. Hiyo ndio siri ambayo walifikiri kwamba hiyo DNA ambayo mweusi anayo ndio walivyofikiri kwamba ai, hivi hawajaamka, tutafanya jitihada ili kwamba tutoe kabisa, yani apotee kabisa, asiwe tena huo ufahamu. Lakini Mredi ndio akasema kwamba no, hilo hawawezi. Wataanza namna gani? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba, kumalizia kwamba shetani mlima Bobe hana tena kiungo cha ajabu ndani mwake, demoni hazina, malaika walioanguka pia hawana, kwa sababu vyote vilitoweka. Lakini hiyo DNA chembe ipo tu kwa watu weusi na roho za agizo kula vitu. Wazungu kweli wanayo, lakini sio ya asili, ni yao ambayo tayari haina neema, haina, yani ni ya chukizo tuseme, kwa sababu kila kitu hakikuja kwenye mpangilio. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba mtu mweusi, ndugu yangu, kaka, dada ambaye unanisikia, ni muda wako wa kusimama, ni muda wa kufanya uchaguzi, uamuzi ambao ni wa busara zaidi sana. Wewe haujijui wewe ni nani kwa wakati huu, haujijui. Maana utambue kwamba wewe ni kama vile kiumbe ambacho ni cha juu ambacho kilianguka katika dunia hii, alafu ukasahau namna ulivyokuwa hapo awali. Sasa wale wanaowatesa, wale wanaokutesa, wale wanaokuweka katika utumwa, wao wanajua vizuri wewe ni nani, bali wewe haujijui wewe ni nani. Hawataki ukumbuke namna ulivyokuwa, na ndio maana wataleta hizo dini, wataleta nani nadharia zao. Hao mtu ametokana na nyani, wazungu wa weusi wote walikuwa weusi, wazungu wote walikuwa weusi, wakaenda huko baridi ikawafanya wakabadilika, wakawa wazungu. Haya yote ni katika lengo la kupenda kwamba usijue chimbuko lako liko wapi. Hizo ni hadithi za kitoto ambazo watatuambia mtu amebadilika kwa sababu ya jua, amekuwa mweusi ndani ya kitabu. Mwingine amekuwa mzungu kwa sababu ya baridi, alikuwa mweusi amekuwa mzungu kwa sababu ya baridi. Ikiwa watu hawana la kuongea, ni vizuri kufunga vinywa vyao. Ikiwa wameshindwa na kuongea, ni vema wafunge vinywa vyao na wamsikilize mwalimu pekee ambaye ni Zuhura 100. Loba anaendelea kujitukuza.